Party leader wa DCP anasema ati party leader wa UDA alimtumia magoons akifanya launch yake. Mazee usikii jana huko pande ya Lavington, Gachagua alikuwa na launch DCP. Alafu after vile event ilikuwa inaendelea, usikii saa mazee kuna magoons walikuja lakini walikuwa neutralized teketeke. Usikii saa mazee Gachagua jo after event pale hivyo kwa mtandao mazee amekuwa anasema that Amri Jeshi, stop sending goons kukuja kuni attack mimi, become a gentleman, kubali that umepoteza support yangu mimi na pia ya masupporters wangu, lakini hii mambo ya kukwanga unatuma magoons kuja kutuibia, kuja kutuharass mazee, kwani wewe pia jo hauoni sio the best thing unafaa kunafanya? Gachagua anakumbusha Amri Jeshi of all the attacks zenye Gachagua anasema amemfanyia kutoka vile alitoka kwa serikali, hiyo ni last year October. Gachagua mazee anasema that Limuru November alitumia ngoma magoons akiwa wapi kwa mazishi, na hao magoons walikuwa wameescortiwa na makarau. After huko hivyo pande ya Limuru, Gachagua mazee anasema that wife wake akiwa Kamukunji aliatakiangwa. Unanipata? So nakumbuka ile dema inajenga mazee alistormingi ndani ya event ya Dorcas na watu wengi mpaka Dorcas jo ikabaki ameingia ingia mtaa. Lakini mazee, kabla tuende mbali, kama uko na kwa jahazi unashanga utabai wapi bundles mazee, angalia hii poster vizuri, niko na Newton Bingwa Services mazee. In case kuna ngori yoyote, text helpline hapo hivyo chini, but chukua bundles hata ukiwa na kwa jahazi. Tukitoka huko hivyo pande ya Kamukunji mazee, unakuja unapata that Gachagua anasema Shamata in Nyeri kuna karau, sorry, Shamata in Nyandarua kuna karau mwenye alikujanga akatupatia gas ile place yenye akina Gachagua alikuwa wamekaanga wakiwa kwa event. Unanipata? Na ujue sasa mazee, kwa hizi event zote zenye zina happen, usikii Gachagua anasema that Amri Jeshi amestop makarau from kushika wale watu wenye wanafanya hizi vitu. Because Gachagua anasema si ati ni watu wajulikanangi, ni watu wanajulikana. Gachagua anaendelea na kusema aje that watoto wake ofisi zao zenye wamekuwa wakifanyanga kazi mazao wamezilease, wakaishi hapo wakifanyanga kazi for kama miaka 5, walikujanga kuharasiwa. Unanipata? Gachagua anaambia Amri Jeshi kama vile alifanyanga pande ya Kiambaa 207 ndio the same thing yenye alifanya juzi wakati aliattack Gachagua akikuwa kwa church. So mazee, ukiangalia whatever Gachagua anasema ni ati hizi attacks zote zimekuanga za Amri Jeshi, lakini ile yenye nataka tuongelelee sana ni ile yenye ilihappen jana huko pande za Lavington, Gachagua akilaunch party yake. Kuna watu wanasema Gachagua inaweza kuwa alijiattack ndio story iende, ndio story yake iende, ndio pia ajaribu kutafuta sympathy. So sijui mazee nyinyi mnachekiaje? Ni ukweli Gachagua alikuwa attacked jana kama vile anasema? Juu Gachagua mazee anaambia Amri Jeshi accept, heal, move on, kubali nilikutoka mimi na masupporters wangu, na kubali that you've lost big. Sasa fanya aje? Tafuta tu strategy mzuri yenye utaweza fuata. Gachagua mazee anamalizia na kuuliza Amri Jeshi, doesn't it bother you that ni lazima utumie makarau kukuwa una intimidate anyone mwenye hakusupport mazee na hayuko kwa hii serikali ya yours? Tubanje mazee, mnasema aje? Wewe una support party leader DCP ama party leader wa UDA?